Sisi hatujawahi kuwa na mgombea mwaka mmoja kabla ya uchaguzi, haijawahi kutokea. Tukifanya hivyo mwaka huu itakuwa ni mara ya kwanza. Kwa hiyo hii kwamba watu wanadhani tumechelewa, wala hii ni habari ya mwaka ujao mwezi wa 6. Hili joto hili ni joto la uchaguzi la miaka yote, huwa lipo.
Ndio. Na tukiangalia wewe ndio umebeba bendera mara ya mwisho, unadhani utarejea tena?
Ndio. Kama chama changu kitanipa hiyo dhamana, nitarejea.
Wewe mwenyewe uko tayari na unatamani kurudi?
Mimi niko tayari. Mimi niko tayari. Na labda nikueleze kwa sababu nimekuona kwenye interview moja ukiambiwa hivi, huyu anazungumza wala hajawasilisha nia ya kugombea. Niliona hiyo.
Nia ipo lakini
Ndio nasema kwa mujibu wa katiba na kanuni zetu za chama, unaonyesha nia kama ni urais kwa kumwandikia katibu mkuu wa chama, na mimi nimetimiza hilo tangu tarehe 6 ya mwezi huu, tarehe 6 Agosti, katibu mkuu ana barua yangu ya kusudio la kugombea urais, ana barua yangu ya kusudio langu la kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti wa chama.
umeshaandika.
Kwa hiyo nikisema mimi ni mtia nia kwa mujibu wa katiba na kanuni za Chadema, nitakuwa sahihi kabisa. Nani wengine ambao kama wapo wanaoweza kusema kama mimi?
Bwana Lissu, hapo sasa unaniweka njia panda, kwa sababu mtu ambaye nilizungumza naye, unazungumza na mtu ambaye kutoka ndani ya chama cha Chadema ambaye alisema kwamba hakuna kitu kama hicho kimetokea, na wewe unaniambia kitu hicho kimetokea.
Yeah. Ndio. Ndio.
Sauti mbili zinatoka ndani ya chama kimoja.
With Shipt, you can get groceries delivered same day, plus time back to make your day easy. Whatever's
Wakati anakuambia maneno hayo, tayari katibu mkuu wa chama ambaye ndiye mamlaka inayopokea hizo barua alikuwa na barua zangu.
Inawezekana katibu hakuwa amewasiliana na msemaji wa chama, kusema kweli asio nafahamu kitu hiki.
Hilo sasa itabidi uwaulize wahusika, lakini nakwambia siku unazungumza na bwana Mrema, katibu mkuu wa chama alikuwa tayari ameshapata hizo barua za kusudio la makamu wa mwenyekiti na la rais.
Mrema. Kwa hiyo nia unayo kwenda kugombea urais. Sasa
Kwa mujibu wa katiba ya chama, nia ipo.
hivi unavyozungumza, nilizungumza na mchungaji Msigwa ambaye alitoka Chadema amehamia Chama cha Mapinduzi, akisema ndani ya Chadema kuna mkanganyiko kama hiki ambacho unaniambia.
Ndio. Ndio.
Unataka kuthibitisha kweli Chadema kuna fukuta?
Hakuna mchanganyiko, hakuna mkanganyiko.
Kama mawasiliano mepesi kama haya,
Kuna joto la kisiasa la mwaka wa uchaguzi. Kama lisingekuwepo, hicho ni chama mfu. Kama hakuna joto, hicho ni chama mfu. Lakini hizi ni kelele za kawaida kabisa za election year.
hili joto, Bwana Lissu unaniambia ni joto au mgawanyiko? Kwa sababu haiwezekani msemaji wa chama chako hajui kama umewasilisha barua kwa katibu mkuu.
Kwa sababu sio yeye anayepokea barua, anaweza akawa hajui. Inawezekana.
Hapo tutarudi tena kwa Msigwa kwamba chama hakina mawasiliano. Alikuwa anasema anajaribu sana kuzungumza na mwenyekiti, anashindwa kumpata, mwenyekiti hajibu simu. Kwa hiyo inawezekana Bwana Mrema alikuwa anampigia katibu mkuu apokee simu.
Hiyo sijui, hiyo itabidi aseme Mrema mwenyewe, lakini mimi nakuhakikishia kwamba wakati anatoa hiyo kauli, katibu mkuu alikuwa na barua yangu, barua zangu, sio barua yangu, barua mbili.
Na
Kwa hiyo sio wala sio kitu cha nani cha kuficha. Nilishangaa kwamba jamaa anasema mimi nime
Karibia 10 kwa sababu ni ya kawaida na ilipangwa siku nyingi tu.
Na kamati kuu hii itatoa pia mgombea urais?
Hapana, ajenda ya mgombea urais kwenye kamati kuu hii haipo, haijajadiliwa kwa sababu wakati wake ukifika, tuna utaratibu wa kuteua mgombea urais ndani ya chama chetu. Kanuni zetu zinasema, kwanza tuna mwongozo kabisa uko ndani ya katiba unaozungumzia mwongozo wa watiania. Mtu anayetaka kugombea urais, hatua ya kwanza anawajibika kuandika barua kwa katibu mkuu kueleza nia yake hiyo. Katibu mkuu anapaswa achukue hiyo barua ailete kwenye kamati kuu. Kamati kuu itafanya utafiti kuhusu mtu huyo kama anatosha au hatoshi, alafu itawasilisha kwenye baraza kuu. Baraza kuu nalo sasa litawashindanisha kama wako wengi, alafu litapeleka kwenye mkutano mkuu kwa ajili ya uamuzi wa mwisho. Kwa hiyo tuna mchakato na mchakato wake bado haujaanza.
Lakini hivi karibuni tumemwona makamu mwenyekiti akionyesha pengine dalili na kusema kwamba yuko tayari kuchukua nafasi hiyo. Hiyo inaashiria kwamba ameshaonyesha nia.
Sasa nia yake kwa mujibu wa mwongozo anatakiwa amwandikie katibu mkuu. Sasa kama ameshamwandikia katibu mkuu, kamati kuu bado haijajulishwa kwa sababu mchakato huo bado. Jambo lililotangazwa mwezi Januari mwaka huu kule Mwanza kwenye mkutano wa hadhara ni watiania wa ubunge, udiwani na wa serikali za mitaa, lakini kwa taifa ni mtiania wa urais.
Lakini kikawaida katiba na mtu yote anaruhusiwa kutangaza kwa vyombo vya habari kwamba ana uwezo bado na nia.
Ndio nasema kutangaza kwenye vyombo vya habari sio sahihi kwa mujibu wa mwongozo wetu. Mchakato wetu uko kama nilivyoeleza kwamba unaandika nia yako, kwa sababu kila mtu hatujui ni watu wangapi wanataka kugombea urais. Ili katibu mkuu aweze kucoordinate hao wagombea, ni lazima sasa apate taarifa rasmi. Kwa hiyo mchakato wetu unasema unamwandikia katibu mkuu, katibu mkuu atapeleka kamati kuu na kuendelea. Kwa hiyo swala la kutangaza ni swala la sasa la ofisi ya katibu mkuu kwamba nimeshapokea watiania 10. Ndio yeye anapaswa aseme kwa sababu ya kuheshimu huo utaratibu na huo mlolongo.
Lini tutafahamu wagombea?
Bado. Kwa sababu milango imeshafunguliwa, lakini sasa ni lini? Ni baada ya kamati kuu kupokea hiyo orodha kutoka kwa katibu mkuu, ndio tunaweza tukaanza kufahamu ni wakina nani wana nia ya kugombea urais.
Kwa hiyo inawezekana kama kuna mwanachama yoyote au kiongozi yoyote ametangaza nia au ameonyesha dalili amekiuka misingi ya chama.
Kama alimwandikia katibu mkuu atakuwa hajakiuka chochote, kwa sababu kinachotakiwa ni katibu mkuu kutaarifiwa. Ili pia
Na ni nani anatangaza? Mgombea mwenyewe au katibu mkuu?
mgombea kuonyesha nia yake hadharani kama amefuata huu utaratibu haina shida, lakini kama hajafuata huu utaratibu ndo mahali shida inaanzia. Kwa hiyo kwa hatua ya sasa ni kwamba mchakato wetu ni kwamba katibu mkuu anaandikiwa ngazi ya urais, ngazi ya uwenyekiti wa chama, makamu mwenyekiti wa chama taifa. Mwongozo huo uko kwenye katiba yetu, kipengele G kinaeleza hatua kwa hatua.
Na kama kuna watu wamekiuka, hatua gani mtawachukulia?
Katiba yetu iko vizuri sana. Chadema ni chama ambacho tuna katiba ambayo imekuwa tested. Sasa sijui tested Kiswahili ni nini?
Imejaribiwa
Imejaribiwa kwa level ya mahakama kuu mara 4 na katiba yetu imeshinda. Kuna kesi 4 zimefunguliwa na wanachama tofauti tofauti. Kesi ya kwanza ilikuwa ya waliokuwa wa madiwani wa viti maalum, mmoja wa Tabora, tulimshinda. Kesi ya pili ya aliyekuwa naibu katibu mkuu Mheshimiwa Zitto Kabwe, tumeenda mahakamani, katiba yetu imeshinda. Kesi ya tatu ni hii ya waliokuwa wabunge 19, mahakamani tumeshinda. Na kesi ya 4 ilishtakiwa bodi ya wadhamini, nakumbuka. Kwa hiyo katiba yetu imekuwa proven kwamba ina mlolongo, ina hatua kwa hatua, kila jambo lina mchakato wake ndani ya katiba yetu.
Na kamati kuu hii ya leo inajadili kuhusiana na wale wabunge 19.
Wale kwanza ni nashukuru kwa hilo swali, ni swali zuri. Kwanza ikumbukwe jadili huku bila kusubiri hatima ya rufaa yao mahakamani. Kwa hiyo hata hiyo ajenda haiwezi kuja kwa sababu hili jambo, katiba yetu kama nilivyosema ina kifungu Cha kanuni nafikiri ni cha 6.4.2 kama sikosei, kinaeleza mchakato mwanachama aliyefukuzwa na kamati kuu anawezaje kurudi kwenye chama. Mchakato wake uko hivi, hakiwezi kumrejesha. Kwa hiyo hawa huo mchakato, yani sio kwamba mtu anaondoka ulifukuzwa. Je, zile sababu za kukufukuza bado zipo?
Ya chama chenyewe mnadhani mtawahitaji kama watapita hivyo kwa ajili ya uchaguzi ujao?
Wakimaliza kesi yao sasa na wakafuata huo utaratibu, vyombo vyenye maamuzi kama ilivyo kwamba wanawahitaji au la.
Tuzungumze tuhuma ambazo zimetolewa na mchungaji Msigwa ambaye ameondoka Chadema na kwenda Chama cha Mapinduzi akisema kwamba kuna ukiukwaji mkubwa sana ndani ya